Ila nasikiaga, ila kwa kuona kwa macho ni leo ndio nimeona.
Ndio wakamuita babu yake, babu njoo uje uangalie. Babu yake alipokuja kuangalia naye akashangaa.
Hata kwa binadamu inaweza kujitokeza, lakini mara nyingi huwa tunasema turudi kwa Mungu mwenyewe, tujue kwamba Mungu yupo.
Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo, na ripoti kutoka hapa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa. Unakwambia kwamba ukistajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Hili limejitokeza hapa kwa wakazi wa eneo la Mitati, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Ng'ombe amezaa mtoto mwenye kichwa zaidi ya kimoja. Sio tukio la kwanza la maajabu kutokea kwa wakazi wa eneo hili hapa. Wanasema kuna miaka ya nyuma mbuzi ilishawahi kuzaa kondoo. Sasa utashangaa pia nyingine hiyo. Sasa tupo hapa katika eneo hili ambapo tukio hili limeweza kutokea. Tunazungumza na wakazi wa eneo hili, lakini pia hata mmiliki wa yule ng'ombe kwamba je, yule ng'ombe ni uzao wake wangapi na tukio kama hili je limeshawahi kutokea? Kutokea hapa wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Mimi naitwa Charles Mangwe.
Mimi naitwa Habibu Saleh Ndwata, ni mkazi wa kijiji cha Mitati, kitongoji cha Mitati Kati, kata Kikore, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Kwa jumla mimi nilikuwa na shughuli zangu maeneo ya karibu tu na eneo hili. Sasa nilipewa taarifa na watu kwamba kuna ng'ombe amezaliwa vichwa viwili. Nilichokifanya mimi nikuja hapa kuja kushuhudia, tumemshuhudia ng'ombe, tukawauliza imekaaje. Kwa maelezo ya wenyeji au mchungaji mwenyeji alisema hivi, huyu ng'ombe ameonyesha kama wiki nzima. Wakati wanaenda machungajini anakuwa hana nguvu za usafiri. Ilifikia mahali wakamshindisha nyumbani. Baadaye ikafikia mahali hanyanyuki, walipojaribu kumnyanyua hanyanyuki. Ilifikia mahali kumdanganya labda na maji, akawa amepata nguvu kidogo akasimama. Basi baadaye wakaamua kumswagia kwenye mashamba, achunge kwenye mashamba. Akachunga chunga, ni jana hiyo sasa. Alipochunga usiku, aliporudi akalala. Ilipofika kama saa 10 usiku inavyosemekana, wakaja wakuta ameshakufa. Maamuzi sasa ya mfugaji ni kwamba wamtoe wakatupe. Lakini kwa tu hapa kwa wafugaji kuna mbwa. Wakaamua sasa ili mbwa aweze kula wampasue. Sasa baada ya kupasua ndio wakakuta huyu kiumbe sasa, huyu ndama yuko ndani, mbona ana vichwa viwili? Ikabidi sasa yule mpasuaji awaite watu waje wamshuhudie. Walipomshuhudia ndio wakamtoa. Basi ikabidi wakatoe taarifa kwamba kuna hali ya namna hii, watu wakawa sasa wamekusanyika kwa ajili ya kushuhudia, tukamshuhudia ndio huyu. Sasa kwa ushauri ikafikia mahali, kwa sababu ni tukio kubwa, awekwa maeneo watu wamshuhudie wengi ili wajue ile tukio limekaaje. Tunasikia kwenye maredio na nini, lakini kwa kushuhudia ni mara ya kwanza mimi kuona kitu cha namna hii. Mbali limetokea na linajulikana kwa sababu muumbaji ni Mungu. Sasa hapa mipango ya Mungu alivyokadiria mpaka watu waonyeshwe kitu cha namna hii, hapo mimi natakia tu nikijiongeza kwamba inakaaje. Kuna nini, inaweza katokea kwa vipi, hata kwa binadamu inaweza kujitokeza, lakini mara nyingi huwa tunasema turudi kwa Mungu mwenyewe, tujue kwamba Mungu yupo na vitu vinaweza vikajitokeza wakati wote, na matukio kama haya yanaweza kujitokeza, ila tu wa uvumilivu na subira.
Unadhani pengine inaashiria nini tukio kama hili?
Hili kwa imani yangu mimi sasa kwenye dini ni kwamba tujue kwamba hali ya sasa hivi si nzuri. Kwenye matukio kama haya yanaonyesha dalili kama hizi, ni binadamu turudi kwa Mungu, tumjue Mungu yupo na tufuate sheria za dini kama zilivyoelekeza kwamba Mungu yupo, anatakia tuiwe na tufanye ibada, na nini nilichokifikiria mimi kwa kichwani kwangu.
Naitwa Isa Muyombo, naishi kijiji cha Mitati, kata ya Kikore, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Kijiji chetu leo kimetokea tukio la ajabu. Ng'ombe amezaa mtoto ana vichwa viwili, na ndo tukio la kwanza kutokea ndani ya kijiji cha Mitati. Ukweli mimi nimelipokea, hii ni mipango ya Mungu. Mungu ndiye aliyeumba viumbe vyote na hiki ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo hii tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli matukio kama haya hayaashirii kitu chochote, ila ni mipango yake Mungu. Tumshukuru Mungu. Kweli kwa jamii ni tushukuru tu Mwenyezi Mungu. Na hamna lingine la nyongeza labda. Hii mipango yote ni ya Mungu.
Kwa jina naitwa Hamisi Omari Rashidi, mkazi wa kijiji cha Mitati, kata Kikore, Kondoa. Huyu ng'ombe alikuwa na mimba tangu jana, alikuwa anajizungusha zungusha kama anataka kuzaa, ikashindikana. Ikafika usiku, huyu ng'ombe akawa amekufa. Baada ya kufa, asubuhi tukawa tumempasua, Ndio tukakuta ndama mwenye vichwa viwili.
Wakati huyu ng'ombe akiwa na mimba, pengine hali yake ilikuwaje?
Hali ya ng'ombe alikuwa kama dhaifu dhaifu kidogo. Huyu uzao wake ni wanne. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, sasa hivi ni ya nne. Iliwahi kutokea mwaka juzi, mbuzi alizaa kondoo. Hapa yote hii ni mipango ya Mungu. Sisi hatuna jinsi, hii ni mipango ya Mungu. Hapa watu wamejaa, ni kama tukio hili ni la ajabu, halijawahi kutokea kijiji hiki. Sasa hivi ndio mara ya kwanza tumeona.
Mimi kwa jina naitwa Shabani pia, mwenyekiti wa kijiji cha Mitati, na tukio hili limejitokeza hapa hapa kwenye eneo langu la utawala, kijiji changu. Sasa baada ya hili kujitokeza, nikaletewa taarifa kwamba kuna tukio ambalo lilijitokeza ambalo halijawahi kutokea. Basi mimi siku sita nikaja. Nilipofika hapo kwenye saiti nikaonyeshwa, basi na mimi nikaenda kushuhudia ni kweli kuna tukio la aina hii. Nikaja nikaangalia na nikaona kweli huyu mnyama ambaye aliyezaliwa, lakini baada ya kuzaliwa sikumkuta aliye hai, kumkuta amekufa. Sasa baada ya hapo nilichoendelea kuwa nacho ni kuangalia hii, anakuuliza wazee, hii hali iliwahi kujitokeza? Kanaambia hii ndio mara ya kwanza, hawajawahi kusikia. Wanasikiaga maeneo mengine nchi za mbali kidogo, lakini kwenye kijiji chetu hiki halijawahi kutokeza. Hali ya taharuki kwa ujumla haikuwa mbaya sana, haikuwa mbaya, maana kila mmoja aliona akawa anashangaa tu. Kawaida ya binadamu linapojitokeza jambo au tukio la aina yoyote ile ambayo hawajawahi kuliona, lazima linapoonekana lazima mtu kwanza ashangae. Wenye ng'ombe waliniambia baada ya yule ng'ombe hawakujua ng'ombe yule kama alikuwa anazaa, na ilikuwa ni usiku. Walipoamka asubuhi wakakuta ng'ombe yule kafa. Ndio wakajua kwamba kumbe huyu ng'ombe alikuwa mjamzito, alikuwa amefikia muda wa kuzaa. Lakini baada ya hapo yule mnyama, yule ng'ombe walimfunga wakampeleka pembeni ili baadaye waendelee na kumzika baada ya kutoka kazini. Lakini walipoenda kazini kwenye mashamba sasa huko nyuma, watoto rika dogo la wastani kama miaka 7 8 wakawa twende na sisi tukapasua ile ng'ombe ili tu umbo wetu wapate kula kwa urahisi. Na kweli walifanya hivyo hao watoto. Baada ya kupasua ile ng'ombe, ikaonekana kwamba tayari ile ndama baada ya kutoka tumboni mwa mama yake, ikaonekana kwamba walichoshangaa ni kuona ile ndama ana vichwa viwili. Ndio wakamuita babu yake, babu njoo uje uangalie. Babu yake alipokuja kuangalia naye akashangaa kwa sababu hajawahi kuliona tukio la aina hiyo.